Yaani sisi tunafurahi sana, tutakuja kila siku kufanya mahitaji. Hatuna haja tena kwenda sijui wapi huko Jumbi wala sijui kwenda wapi, lakini tunakuja hapa hapa kwenda nani darajani kuchukua biashara zetu ndogo ndogo.
Tunamshukuru sana rais wetu kwa kutusikiliza wananchi wake kilio chetu, maana tulikuwa tunapata shida, lakini leo tunamshukuru sana rais wetu kwa kusikia kilio chake, kutusikiliza vilio vyetu wananchi. Kwa hiyo mimi ninachosema mitano tena, Dkt. Mwinyi mitano tena, Mama Samia mitano tena. Tunashukuru. Leo nina furaha kwa kweli. Salamu zikufikie rais popote ulipo. Asante sana.
Kusema ukweli, tumefurahi sana kwa maamuzi ambayo serikali wameyachukua kuturejeshea kituo katika eneo hili. Unajua, kusema ukweli, mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, aidha kushuka Kijangwani au Kisonge, sometimes umechoka, jua kali, lakini sasa hivi alhamdulillah, kusema ukweli hapa ni karibu sana, tunafurahi. Na kusema ukweli tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake baada ya kusikia yale malalamiko yetu wananchi, jinsi gani ambao tunapata shida wakati ambao pengine mama mjamzito, watu wazima na mizigo hawawezi kuibeba, lakini alhamdulillah amesikia kilio chetu na amekitekeleza kwa 100%. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais katika hili.
Tunashukuru sana maanake tulikuwa tunapata tabu sana sisi kama sisi watu wa Jang'ombe. Njia yetu fupi, abiria hatupati, magari hayafanyi kazi, lakini yuko ongezewa kidogo, afadhali kidogo tunapata kushusha na kupakia. Tunaomba tu angalau tusaidie na upande wa pili, na angalau basi vile vile tu tunashusha na kupakia.
Nashukuru sana serikali yetu kufikiria mambo mazuri kama aliyotuletea, kutuletea kituo. Ni jambo zuri sana, ni jambo la kupongezwa. Hii ndio serikali yenye huruma ya wananchi wake. Wengi waliongeongea mengi sana kuhusu ile utaratibu wa vituo vya daladala, lakini kutokana na serikali yetu sikivu, kweli amelichukua na kulifanyia kazi. Tunampongeza sana rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Allah ampe afya bora, aendelee kutuongoza kwa upendo na imani. Pia sichoki kwa mwingi wa shukurani kumpongeza mkuu wetu wa mkoa Idrisa Kitwana Mustafa. Nampa go ahead sana, anafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Mungu ambariki, ampe maisha yenye kheri na baraka katika maisha yake yote. Dr. Mwinyi mitano tena.
Kwa kweli hili jambo mimi leo limenigusa na nina furaha, na Mwenyezi Mungu ninamuombea dua mkuu wa mkoa kwa leo kulifanikisha jambo hili, maanake tulikuwa tunapata shida, si wengine watu wazima. Inabidi tukishakufika pale Kisonge tunataka kuja mjini na miguu mwenyewe mibovu, tunakuwa tunapata shida, tunapata tabu. Lakini leo mkuu wa mkoa kuja kutupangia kituo kiko hapa, ama kwa kweli leo katujali sana wananchi wake, na mimi namtakia kheri yeye pamoja na rais wetu wa Zanzibar. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya njema, ampe maisha marefu na azidi kutuonea huruma sisi wananchi wake. Kwa kweli maneno yake yanaunga mkono, yajayo yanafurahisha na bado yatafurahisha. Asante sana.